Tusingekuwa wakorofi, huu mkutano wa leo usingefanyika. Huu mkutano wa leo usingefanyika kwa sababu tulishanyimwa uwanja wa kufanyia mkutano. Tulishanyimwa uwanja huu. Tumepeleka, sheria inasema ukitaka kufanya mkutano wa hadhara unapeleka taarifa polisi. Tumepeleka taarifa polisi tangu Jumanne, siku 4 zilizopita. Sasa nyie mnafahamu, wote mnafahamu kwamba CCM imechukua maeneo yote ya viwanja vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi wote, au sio? Hii na Mfua ilijengwa kwa nguvu za wananchi wote wa mkoa huu. Ni kiwanja cha CCM. Kwa hatuwezi kwenda kule. Viwanja vya shule za msingi, maeneo yenye viwanja ni maeneo ya halmashauri ya manispaa. Inabidi tupate kibali cha halmashauri ya manispaa. Huu uwanja wa stendi ya zamani huu, ambayo ilikuwa stendi yetu ya zamani ya miaka yote kabla hatujahamia Misuna, wanasema nao ni uwanja wa manispaa. Kwa inabidi tukauombee kibali manispaa na kuulipia. Tumeenda kuomba kibali tukalipia. Halafu mkurugenzi, kwa sababu wakurugenzi wetu ni wana CCM, wanapewa vyeo wenzao, hawataki vyama vya upinzani vifanye mikutano. Mkurugenzi alishatunyima uwanja hapa, na jana usiku kucha polisi wakawa wanatafuta viongozi wetu wawape barua ya kuwaambia mkutano hautafanyika kwa sababu hamna kiwanja nyie. Ni kwa sababu ya ukorofi wetu ndio maana tuko hapa. Nilipopata hizi taarifa nilikuwa bondeni huko Mgori. Nikasema nitafanya mkutano stendi ya zamani au nitakuwa mahabusu. Nitafanya mkutano stendi ya zamani au nitakuwa mahabusu. Maana yake ni kwamba hawa watu wanataka sasa tugombane, wanasababisha ugomvi. Mkurugenzi anataka kusababisha ugomvi, na polisi badala ya kujitafakari na kufuata sheria wanataka kuingia kwenye ugomvi wetu na CCM. Nilisema sisi tutafanya mkutano au vinginevyo waniandalie mahali pa kulala mahabusu. Sasa bahati nzuri busara ikatumika, tuko hapa. Tusingekuwa wakorofi, tusingekuwa hapa. Tungekubali kugeuza shavu la pili ili tupigwe kofi mara mbili, huu mkutano usingefanyika. Sasa kwenye hili rai yangu na wito wangu na onyo langu ni kwamba haya maeneo ya umma, huu uwanja ni uwanja wa umma. Ni uwanja wa nini? Wa umma. Unakuwa chini ya manispaa kwa sababu manispaa ndiyo inayotuweka sisi pamoja. Ni uwanja wetu sisi wote. Kwa manispaa haiwezi ikatumia usimamizi wake wa viwanja vya umma kuamua nani apate haki ya kuvitumia hivyo viwanja na nani asipate. Tutagombana siku nyingine. Ukitunyima huu uwanja tutafanya katikati ya barabara. Katikati ya barabara, ili tuzuie mabasi, tuzuie magari Mje mtukamate mkatufunge. Kama mnataka hayo tuambieni, sisi tuko karibu, tuko tayari. Kwa tafadhalini, wakurugenzi popote mlipo, kama mnasikia haya maneno, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Jambo la pili nalotaka nilizungumze kwa njia ya ufunguzi, utangulizi, ni hili la Samia na siasa za misikitini na siasa za udini. Mojawapo ya sababu alizokamatwa Askofu Machumu juzi, alikamatwa juzi tukiwa Mangida huko jimbo la Singida Kaskazini, ilikuwa ni kusema huyu mama amekataliwa na Mungu. Na mimi nilihudhuria mahojiano yake na polisi. Polisi wako walishikilia sana hilo kwamba sasa wewe unasemaje amekataliwa na Mungu? Uleti ubaguzi hapo? Wewe unasema huyu rais, huyu mama ni Mzanzibari, huwabagui Wazanzibari wewe? Sasa ndugu zangu, nianze na hii habari ya udini. Samia ni rais wa nchi hii. Ni rais wa nchi hii. Matendo yake kama rais, matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tuwe Waislamu, tuwe Waislamu wenzake, tuwe Wakristo wa dhehebu lolote lile, au tusiwe na dini. Matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tunapomsema majukwaani, tunamsema kwa sababu matendo yake yanatuathiri. Yakiwa ni matendo ya ovyo yanatuumiza, yakiwa ni matendo mabaya yanatuumiza. Uwe Muislamu mwenzake, uwe Mkristo wa dhehebu lolote lile, usiwe na dini, uwe kabila lolote lile unalotaka kuwa, matendo ya rais yanakugusa. Hakuna ambaye haguswi na matendo ya rais. Kwa sababu hiyo, tunapomsema, kabla hajawa rais au makamu wa rais, nani alikuwa anahangaika na Samia Suluhu Hassan? Kwanza, nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamjua? Mimi nilikuwa namjua kwa sababu tulikuwa tunakaa wote bungeni, tulikuwa kamati moja, naelewana? Lakini umma wote huwa mkuwa mnamjua. Leo kila mtu anamuita mama, utafikiri nyie wote hamna mama zenu. Mie nikimuita Mama Abduli watu wananuna, nikimuita Mama Abduli watu wanasema simuheshimu. Yule sio mama yangu, sio mama yako wewe, ni mama wa watoto wake. Na mimi nafahamu mmoja anaitwa Abduli, aliniletea rushwa nyumbani kwangu, nikaambia shenzi, shenzi, kahonge wanaohongeka. Sio mama yetu, ni mama wa watoto wake. Lakini kwa sababu amekuwa rais sasa, usipoanza na mama na ule udokta feki ule, unataka maneno. Sasa kwa Katiba ya nchi yetu, katiba ya nchi yetu. Nataka nizungumze kwa nini tunasema tunazungumzia Uzanzibari wake, kwa sababu na hili limekuja kuja sana. Kwa katiba yetu huwezi ukawa rais kabla hujajitambulisha wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari, na huwezi ukawa makamu wa rais bila kutuambia kwanza kwamba wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari. Magufuli alipokuwa rais, mama huyu anayesema tumuite mama, Mama Abduli, alisema yeye anastahili kuwa makamu wa rais kwa sababu ni Mzanzibari. Magufuli ni Mtanganyika. Sasa amekuwa rais, yeye Mzanzibari amekuwa rais, Dr. Mpango ni Mtanganyika. Ndivyo katiba yetu ilivyo. Lazima utuambie wewe unatokea upande gani ndio uwe na sifa ya kugombea urais au wa kuwa makamu wa rais. Hilo la kwanza. La pili, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea Zanzibar au umetokea Tanganyika, unakuwa rais wa Tanganyika. Mmenielewa hapa? Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea wapi, umetokea Tanganyika au umetokea Zanzibar, kwa sababu tu ni rais wa Jamhuri ya Muungano, unakuwa rais wa Tanganyika. Zanzibar ina rais wake, Tanganyika rais wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Akiwa Mzanzibari anakuwa vile vile rais wa Tanganyika. Ndivyo muungano ulivyo, ndivyo katiba ilivyo ya nchi hii. Ukiwa rais wa Tanganyika, kama unatokea Zanzibar, unakuwa na mamlaka juu ya mali za Tanganyika, unakuwa na mamlaka juu ya ardhi ya Tanganyika, juu ya madini ya Tanganyika, juu ya mafuta ya Tanganyika, na juu ya pesa za Tanganyika, na misitu ya Tanganyika, na hifadhi za wanyamapori za Tanganyika. Na kwa sababu unakuwa na mamlaka hayo, unaweza ukauza, unaweza ukagawa bure, unaweza ukafukuza watu, unaweza ukanyang'anya watu, kwa sababu ni rais wa nini? Wa Tanganyika. Huyu mama Abduli, huyu mama Abduli hana uwezo kwa katiba ya nchi hii, hana uwezo wa kugawa eka moja Zanzibar, hana uwezo wa kugawa eka moja Zanzibar, pamoja na kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano na ni Mzanzibari, lakini kwa sababu ni rais wa Tanganyika anaweza kugawa ardhi za Tanganyika kwa mtu yeyote anavyotaka. Na hivi tunavyozungumza, ameshagawa hekta milioni 9.9 za hifadhi ya misitu za Tanganyika kwa kampuni ya Dubai inaitwa Blue Carbon LLC ya Dubai. Hekta milioni 9.9 ni maeneo makubwa ajabu. Ameagawa kwa hao Waarabu wa Dubai kwa sababu ni rais wa Tanganyika.
Na urais wa Tanganyika ameupata kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa tunapozungumza haya anayoyatenda, tunazungumza kwa sababu yana athari kubwa kwa maisha yetu, kwa sababu ni msimamizi, ni mmiliki actually, katika hali halisi ni mmiliki wa ardhi hizi. Vitu vyetu vya huku vyote viko chini yake. Amegawa uwanja wa ndege wa Kia kwa kampuni ya Oman, kampuni ya serikali ya Oman inaitwa Oman Airports Management. Amewapa uwanja wa ndege wa Kia na maeneo yote yanayozunguka ule uwanja ambayo hayakuwa maeneo ya uwanja, na imebidi serikali, mapolisi hawa na ma-DC na watu wengine wa serikali, kwa sababu ya amri yake, wameenda wamebomoa vijiji 9 vinavyozunguka maeneo ya Kia na kuwafukuza wale watu. Watu wanalala nje, wazee, watoto, kina mama, kina baba, kwa sababu Samia Suluhu Hassan huyu Mzanzibari vile vile ni rais wa Tanganyika, na haya mambo yote ya Tanganyika ni ya kwake. Sijui kama mnanielewa. Anafukuza Wamasai. Tunafahamu, tumezungumza sana ya Wamasai wa Ngorongoro na Loliondo. Wanafukuzwa, wanapelekwa kilomita 547 Handeni Tanga. Na huko wanakopelekwa watu waliokuwa wanakaa maeneo yale wamenyang'anywa ardhi zao ili hawa Wamasai wawekwe pale. Ngorongoro na Loliondo zipewe Waarabu, wajenge mahoteli, wawinde wanyamapori, watengeneze pesa. Na sio hiyo tu, na sio hiyo tu. Sasa mpango ni ukigeuza maeneo yote ya wilaya za Longido, Siha, Simanjiro. Simanjiro tayari vijiji 19 viko njiani kubomolewa na watu kufukuzwa. Kiteto, Monduli, wilaya za Umasaini zote zinageuzwa kuwa maeneo ya uhifadhi na watu waondolewe kwa nguvu, kwa sababu hiyo ndio namna ya kufanya watu waondoke na baadaye akabidhiwe hawa wageni. Na yote anafanya kwa sababu ni rais wa Tanganyika. Sasa tunapoyasema haya, tunaposema kwa sababu ya muungano wetu, kwa sababu ya hii katiba ya muungano, mtu anaweza akatoka Zanzibar akaja kutuharibu kweli kweli, kutuharibu kweli kweli. Tunakuwaje wabaguzi? Magufuli alikuwa rais, tunafahamu alivyokuwa mbabe, au sio? Mlisikia anauza eka moja Zanzibar? Rais wa Jamhuri ya Muungano hana mamlaka yoyote juu ya mambo ya ardhi au maji au Zanzibar. Kwa rais akitokea huku hawezi akagusa mali za Zanzibar, isipokuwa kwenye yale mambo ya muungano tu, upolisi, mambo ya nje na vitu kama hivyo. Lakini rasilimali za Zanzibar ziko chini ya mamlaka ya Wazanzibari. Mali za Tanganyika, rasilimali za Tanganyika ziko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye akiwa Mzanzibari anaweza akaziuza. Of course akiwa Mtanganyika anaweza akaziuza vile vile. Naelewana? Kwa tunaposema haya tunakuwaje wabaguzi? Ingekuwa hoja kama tusingemsema Magufuli kwa mfano. Kuna mtu alimsema Magufuli kama mie? Kuna mtu alimsema Kikwete kama sisi? Mpaka Mkapa. Mi kesi yangu ya kwanza ni ya Mkapa kwa mambo ya madini mwaka 2002, miaka 22 iliyopita.
Na za Kikwete ngapi sijui. Za Magufuli ndio usiseme. Tunamsema Samia sio kwa sababu ni Muislamu, tunamsema kwa sababu ni rais. Urais wake unatuangamiza, matendo yake yanatuangamiza, matendo yake yanatapanya mali za rasilimali zetu. Na kwenye hili tuwe magerezani, pengine tukiwa magerezani au tuwe wafu, ndio hatutasema. Wafu huwa hawazungumzi. Tukiwa magerezani tutasema. Wasitubabaishe na wasitutishe. Hatuna habari, hatuna hoja ya udini. Wanaotaka kujificha nyuma ya msikiti au nyuma ya kanisa wanataka kuficha uovu wao. Wanataka kuficha nini? Uovu wao nyuma ya msikiti na nyuma ya msalaba. Na watu hao lazima tuwaambie, msijifiche nyuma ya msikiti wala nyuma ya kanisa. Tokeni hadharani tuwaseme kwa matendo yenu. Mnanifahamu? Na matendo yao ni mabaya kabisa. Mnafahamu mmeletewa pikipiki ngapi? Mmeziona? Mkoa huu umeletewa pikipiki 700 na zote zimeandikwa SSH 2025 na zina picha yake. Sawa sawa. Na hizo pikipiki kila mkoa katika nchi hii umepata hizo pikipiki rafle 700. Fanya mikoa 26 ya Tanzania, ya Tanganyika, mara pikipiki 700 ni pikipiki 18,200. Sio za serikali, sio za CCM, ni za Samia Suluhu Hassan 2025, ni za Mama Abduli. Nyie watu wa Singida, nyie watu wa Singida, na pikipiki 700 mlizoletewa, kuna yeyote ambaye anajiuliza hivi huyu mama atakuwa amepata wapi hela ya kwake? Kwa sababu sio za CCM na sio za serikali. Atakuwa amepata wapi hela za kununua pikipiki 18,200 na kuzigawa bure? Hiyo hela ameitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi? Amepamba nchi nzima na mabango, si mnaona? Hakuna vitu ghali katika nchi hii kwa mtu anayejua biashara kama haya mabango yaliyopamba nchi nzima. Hakuna barabara utapita usikutane na mama amekaa hivi au vile. Hayo mabango hayajawekwa na CCM wala hayajawekwa na serikali. Yangewekwa na serikali kungekuwa na bajeti imepitishwa bungeni. Hayajawekwa na serikali, hayajawekwa na CCM. Mabilioni, pengine matrilioni ya hayo mabango amezitoa wapi ndani ya miaka mitatu ya kuwa rais? Nafikiri amezitoa wapi? Hasa hasa ukizingatia bandari zimekwenda, ukizingatia hekta milioni 8, milioni 9, laki 9 zimekwenda, ukizingatia Wamasai wanafukuzwa Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, kila mahali, Kia imekwenda. Mnafikiri hizi hela amezitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi wa Tanzania? Na mwenyekiti wetu amesema Waislamu wa mji huu mmeletewa milioni 50 mumuombee dua, au sio? Hebu tafakarini.
Hebu tafakarini, kinachoendelea hapa ni nini hasa? Ni nini hasa? Na kuna siku alitoa milioni 50 kanisani mahali fulani. Kinachoendelea ni nini hasa? Kama sio rushwa ni nini? Kama sio rushwa ni nini? Hizi hela amezitoa wapi? Nchi hii ina sheria inaitwa sheria ya mapato ya uhalifu. Kama haya si mapato ya uhalifu, aseme hii hela ameitoa wapi? Kama hizi sio hela za kuuza bandari zetu, za kuuza hifadhi zetu za misitu, za kufukuza Wamasai Ngorongoro na kokote waliko, amezitoa wapi? Mshahara wa rais, pamoja na kwamba huwa hawatuambii sana, haufiki shilingi milioni 100 kwa mwezi, haufiki. Haufiki. Nina wasiwasi kama hata zinafika 50. Ametoa wapi hizi hela? Haya maswali yanahitaji majibu, asijifiche nyuma ya msikiti. Asijifiche nyuma ya nini? Ya msikiti. Hilo ni na kwenye mabango, kabla sijamaliza ya mabango, nimeona amenipamba mahali fulani. Bango kubwa la mimi na yeye. Na lina maneno yanasema, rais wa kila Mtanzania bila kujali itikadi ya vyama au kabila au dini au nini. Tulikutana, alikuja Ubelgiji nilipokuwa bado uhamishoni. Ile picha ilipigwa Ubelgiji. Sasa tulizungumza mambo ya nchi hii na nilimwambia nataka unilipe haki zangu. Wewe si ndio rais? Nilipe haki yangu ya fidia ya matibabu. Mbunge akiugua anatibiwa na serikali. Mimi nimepigwa risasi serikali bungeni, sijapewa hata senti 10 ya matibabu. Unasemaje? Alininyima yule mbaya yule, wewe na wewe utaninyima? Akaniambia niandikie madai yako uniletee, tutakulipa. Nimempelekea mara 3 tangu mwaka huo, mwaka juzi. Nimempelekea nyaraka mara 3. Wanajifanya hamnazo. Wanajifanya hamnazo. Ila amenipamba kwenye bango kubwa nafikiri kuliko yote Dar es Salaam, ili ionekane kwamba mimi na yeye tuko sawa. Yaani mimi naunga mkono mambo yake. Mimi siungi mkono mambo yake. Siko sawa naye. Na nimesema mimi situmiki namna hiyo. Kama kuna wanaotumika tumika namna hiyo ni shauri zao, sio mimi. Sasa hajafanya kosa la jinai, na angefanya kosa la jinai nisingeweza kumfanya lolote, ila kwa kuniweka kwenye bango hivi na kunitangaza ili aonekane mtu mzuri, hana mabaya na Bwana Lissu, walishushe vingine, nampeleka mahakamani. Nampeleka mahakamani kwenda kumwambia, na mimi sijatoa ruhusa ya wewe kunianika anika mimi hivi. Kwa hiyo kama mnasikiliza nyie watu wa Samia, wa mama Abduli, mwambieni Lissu, Lissu anasema anakuja. Anakuja. Sasa naomba niende kwenye hoja. Hiyo ilikuwa utangulizi. Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba tuko siku ya 8 ya ziara ya mkoa wa Singida, na tutakuwa mkoa huu mpaka tarehe 19. Leo tunafanya hapa mjini, kesho tunahamia Wilaya ya Ikungi, na tukimaliza huko tunaenda Manyoni. Tumeona mambo mengi sana. Mkoa wetu una matatizo makubwa sana. Wananchi wetu wana matatizo makubwa sana. Na matatizo makubwa yote walionayo wananchi yamesababishwa na serikali na yamesababishwa na CCM.